Jina anaitwa Amina Chapa, chairlady wa Bilima Young Mothers. Kwa kweli mimi kama chairlady nimefurahi kusafisha mtaa. Allydegreat, wallahi sijui tutamlipa lini, manake ametusaidia kama kwenye chama chetu, twafurahi na ametuahidi mambo mengi sana kutufanyia bila usaidizi wa mtu yoyote. Kwa vijana ambao wako mitaani wanaochafua mazingira, naweza kuambia, manake vijana wengi ni waraibu, wanatumia mongokaa nini nini, lakini sasa wawe wakiweka kwa dustbin alafu waende wakitupa, si ati wachafue chafue mazingira, na kuna watoto wanacheza. Kama sasa ni msimu wa mainzi, kuna maradhi, watoto nini waweza shikwa na maradhi, hivyo si vizuri. Kwa wale ambao wako kwenye majumba, usafi kwanza. Usafi ni kitu muhimu sana. Usafi, wawe wakifanya usafi, maanake sasa ni wakati wa mainzi, kuna mainzi mengi sana na magonjwa ndo yawa mengi pia. Kwa hivyo tuwe wasafi kina mama, na sisi pia tuwe mfano bora kwa wenzetu, maanake kama leo tumejitolea tumefanya usafi kwa sababu hatutaki uchafu. Mheshimiwa yeye ni msafi kwake. Sasa ukisema wamgoja aje kwako kufanya usafi, jamani wamama, hiyo si sawa. Na wamama wengi tutatumika sana huu wakati wa siasa. Kwa nini tusitumie energy yetu kusafisha mazingira katika majumba yetu kuliko tuende huko tukapige kelele, alafu at the end of the day hakuna kitu tutapata, tuampatia kazi tu mheshimiwa yeye na familia yake. Hiyo si sawa. Kwa niaba ya wenzangu sisi tunamuomba Allydegreat atushike mkono sisi kama wamama, na tuna miradi yetu, tuwaomba pia aje atufanyie sisi kama wamama, na pia tutamshukuru kwa njia moja ama nyingine.
Kwa majina nafahamika kama Sophie Masera. Mimi ni assistant chairlady wa Bilima Young Mothers na ni mkazi wa hapa Bilima Magogoni. Kwa kweli ili swala la usafi huwa lina changamoto. Maanake sasa hivi watu hawajui mahali ambako taka waweza zitupa, watu wanaharibu mazingira kutupa tupa taka ovyo ovyo. Aswa huu mtaa hapa tu nje kwangu watu wanafanya jaa, watupa tupa makoko, na hilo si jambo jema. Na si leo tunjitolea ile tuwe mifano bora kwa wamama wenzetu. Wakituona kama hivi, kwa kweli watatuona tunasafisha, yani na wao pia watu wengine ile morali ile ya kufanya usafi. Maana usafi ni bora na lazima tuzingatie swala hili kwa upana. Hao majirani ambao huwa wanatupa taka ovyo ovyo ni wagumu, wataka vya bure, yani wataka njia rahisi ile ya mkato. Wakazi wa hapa ningependa kuwaomba wadumishe usafi kama hiyo njia moja ya kutia kwa dustbin, alafu wale jamaa wakija tunawapa. Pia wasipende ile kutupa tupa taka ovyo ovyo. Kwa mfano ili swala la leo, kuna huyu jamaa jita Allydegreat, yeye amejitolea kwa hali na mali na hana msaada wowote kutoka kwa mtu yoyote. Kila Jumamosi anajitolea kusafisha mazingira. Tumuunge mkono, tujitolee kwa wingi, vijana, kina mama, sote tushikane kwa pamoja, tuwe kama jamii moja.
Tunashukuru sana kwa usafi ambao wakina mama na vijana wamejitolea na kuweka mazingira, ndio kufukuza hata kama kuna magonjwa, hata si rahisi sana kusumbua wananchi kwa nani mtaani. Hapa vile tunafahamisha wananchi ni kujitegemea wenyewe, maanake mwanasiasa si mtu wa kusema hata anasaidia kujiangalia mazingira yako mwenyewe. Ni mtu kujitolea na kufanya kwa moyo wake wote, kuchunga kizazi hata vile ambavyo vinakuja. Kile naweza sema kama kuchunga mazingira yetu, tuwe tunajitolea, tusisubiri mtu mwingine kuja kutufanyia. Sisi wenyewe tujitolee kwa mioyo yetu, na kwa wale ambao watakuja, vizazi ambavyo vinakuja pia vitakuwa vinafurahia vile tunatengeneza mji wetu.
Mimi kwa majina naitwa Beatrice Akoth. Mimi nalifurahikia sana hili swala la kusafisha mtaa kwa sababu itaweka mazingira yetu mahali pazuri, itatuzuia kwa magonjwa mengi madogo madogo ya kama kipindupindu. Kwa hivyo tukizingatia usafi zaidi tutakuwa tuishi mahali pazuri. Wakazi kama hawa wanafaa kupewa mafundisho kwa sababu ule mwanasiasa yeye haishi hapa. Wanaoishi hapa ni sisi wenyewe. Na tukisipozingatia usafi tutakuwa hatuishi mahali pazuri. Mimi kwangu mimi nitazidi kuwaambia wajibike zaidi kuweka usafi ili tuweze kuishi katika mazingira mazuri ambapo kila hata kama ni mtoto anaweza ishi, mtu mzima anaweza ishi, kila mtu akiishi mahali pazuri itakuwa kuna afya nzuri na tunaishi mahali pazuri.